Mimi kwanza niseme harusi ya Nigeria haikuwa nzuri sana, lakini ya Tanzania ilikuwa nzuri sana. Ni sherehe, sio harusi. Sherehe ilikuwa nzuri, mastaa wetu walijitahidi kuvaa vizuri na wabunifu wetu walionyesha ubunifu wao wa mavazi, waliuonesha. Nadhani hata hilo litawapatia soko kwa nchi mbalimbali. Lakini pia niseme kuwa wabunifu walitegemea kuwa yale mavazi yatakuwa zaidi ya vile nahisi, lakini tuseme labda hawana viwango vikubwa sana. Wengine baadhi yao hawakuweza kufanya vizuri. Wapo ambao walifanya vizuri wengi, lakini baadhi walifanya sio vizuri.
Wewe ukipewa nikikwambia unipe ya wachache waliofanya vizuri na ambao hawakufanya vizuri.
Siwezi kuwataja kwa majina kwa sababu nitakuwa tayari nishawapaisha. Siwezi kuwataja majina, lakini ninajua waliofanya vizuri. Wapo wengi tu waliofanya vizuri, lakini waliofanya vibaya pia wapo, kwa sababu kuna baadhi ya nguo zilikuwa zimeonekana mtu kavaa, lakini katikati ana mzigo mkubwa, alafu umeonekana kama mstari, yani na ule mzigo ulikaa kama boksi, yani ilikuja design fulani pale. Angemshauri yule dada angevaa dera bora, kwa sababu ukiwa na mzigo kama ule, wewe ni staili za kuvaa dera tu. Kwa hiyo alimweka, yani akusema kweli hakupendeza.
Tunamjua mdada mwenye mzigo mkubwa.
Hakupendeza, hakupendeza kabisa kabisa. Yani alikaa kama kavaa boksi fulani hivi, yani kama katuni, hakupendeza niseme ukweli.
Nipe basi waliopendeza au na wenyewe huwezi kuwapaisha.
Waliopendeza wa kwanza Zuchu. Zuchu yani alipendeza sana. Wa pili Irene Uwoya, watatu Aunty Ezekiel, Nifa na Zailisa, na hao wote niliwaposti kwenye page yangu. Kajala nguo yake niliipenda sana, alipendeza sana sana. Lakini pia Paula alipendeza, wengine Madam Rita alipendeza, alafu na Vikenzo. Couples ni Nandy pia na mume wake Billnass walipendeza. Hata Diamond mwenyewe alipendeza, ila ule mtandio sijauelewa.
Kuna aina fulani hivi ya mavazi yamekuja sana sana kwa hawa mastylish. Tumemwona Uncle T aliingia na sketi, tulimuona pia kuna mtangazaji mmoja wa Wasafi pia aliingia na sketi na ni mkaka.
Ile sketi ya Nkoti sikuielewa. Kuna nchi fulani nadhani wa Scotland wanavaa sketi, lakini sio sketi za vile. Wale ni asili yao nadhani traditional yao wanavaa sketi. Lakini ile ya Nkoti sikuielewa, ile ni sketi ama ni balloon ama ni kitu gani, sikuelewa kitu gani kavaa. Lakini niliona katokelezea kaingia kiaina yake. Unajua kuna watu wanaopenda kutokelezea kwa aina yao, yani wa trend, na alionyesha kuwa ka trend kweli.
Tukiachana sasa na kutaka kutrendi, Mami Love, labda mtu mwanaume ambaye anavaa sketi ile ya trend tu, unaweza na kwa maadili yetu sisi ya Kitanzania, wewe una maoni gani juu ya swala hili?
Mimi kusema kweli watoto wa kiume kuvaa sketi sipendi, kwa sababu haionyeshi wanaume. Mwanamume bwana havai sketi. Mwanamume anavaa nguo za kiwanaume. Pale angevaa msuri tungesema kavaa vazi la kipwani, kwa sababu watu wa pwani wanavaa msuri. Labda ndio kachukulia labda msuri fulani ndio kama sketi akautengeneza kwa sketi, kwa aina yake, kwa sketi. Kusema kweli sketi sio nzuri mwanamume kuvaa, na haileti picha nzuri, na kuna leo na kesho. Leo kijana, kesho atakuwa mtu mzima. Kuna watu ambao watamdharau, watamuona huyu hapo mwanzo alikuwa anavaa sketi nini hivyo, sio vitu vizuri. Watoto wangu wazuri wa kiume, haileti picha nzuri kuvaa nguo kama zile. Mtoto wa kiume unatakiwa uvae nguo ya kiume, angevaa suti pale ingempendeza vizuri sana.
Tukibaki hapo hapo kwa Uncle T, Kungwi bwana, kuna ugomvi, kuna mzozo wa muda mrefu sana wa Gigy Money pamoja na Uncle T na Nai, lakini mpaka imefikia hatua kugombana kwenye sherehe ya Jux. Labda wewe hujawahi kuwaita watoto wako ukazungumza nao?
Kwa kweli mimi mwenyewe nawaona kwenye mitandao tu, sijawahi kuonana nao uso kwa uso wala uso kwa macho.
Ila Anko T kuna maneno yake huwa yana busara fulani, huwa namsikiliza kusema kweli. Kuna muda nikipita pita nasikia maneno yake, kuna maneno ambayo anayatoa yana busara, kuna maneno yana faida pia kwa watu, jua kuwa wanamuona vile anauza mawigi nini. Lakini yako maneno ambayo unajua watu wa mjini wanapenda maneno fulani, wanapenda uchachu, wanapenda pia vijembe, naye anavyo pia hivyo vijembe. Na kuhusu kugombana, sidhani kama mwanamke anaweza kugombana na mwanamme. Mwanamme huwa ni mwanamme tu, hata awe upinde, hata awe msumari, hata awe shazia. Mwanamme mwanamme tu, usimchukulie poa. Yaani mwanamme ukigombana naye, hata umuone sleki sleki, umuone kaanguka chooni, kateleza chooni, lakini akikukamata, akikufumua, kwa sababu bado anazo chembe chembe za wanaume, ana mifupa ya wanaume na pengine ana damu ya kiume. Sasa hapo ndo pana balaa. Mwanamke daima asigombane na mwanamme. Na mimi sidhani kama wanagombana wanagombania kitu gani?
Tujui.
Hakuna. Labda ni vile mitandaoni watu kupeana vijembe, yule kapendeza, yule hajapendeza, yule hajui kuimba, yule anaimba, anaimba nini, anapata nini kwenye kuimba kwake. Usimtathmini mtu anaimba nini kwenye kuimba kwake, mpaka kaimba kafikia hapo alipoimba, basi kaweza mpaka kaimba.
Yaani imefikia hatua mpaka Anko T anamshushia maneno ya matusi ya nguoni Gigy, aogi. Ni mtoto wa kike yule, na tunavyojijua sisi watoto wa kike ukishaambiwa uogi kuna confidence itapungua.
Kwa kusema haogi, sidhani kuwa Gigy hawezi kuoga. Toka amezaliwa na mama yake anakoga mpaka leo asikoge kweli? Haiwezekani. Na ninavyohisi Gigy sio mtu wa hivyo kama wanavyomchukulia poa. Akiwa kwake mimi nimewahi kuangalia live yake nyumbani kwake, anakaa na mtoto wake, ni msafi, nimeona nyumba safi. Kwa hiyo wasimchukulie poa kabisa. Kwa kusema Gigy hakogi, labda kukoga kwengine, kuogelea kwengine labda kakusudia yeye, lakini sio kukoga huku kukoga, hapana. Atakuwa anajua.
Wanamkosea sana Gigy, wanamkosesha confidence ya kufanya maisha yake mengine.
Yeye sidhani, kwa sababu sidhani Gigy yuko very smart. Yuko very smart, hawezi kuyumbishwa na mtu. Ni mtoto ambaye yuko ana misimamo yake, anaweza na hawezi kuyumbishwa na mtu wa aina yoyote. Sidhani kama atayumba.
Labda unatamani kukutana nao wape ushauri.
Kwa kweli nikipata nafasi ya kukutana nayo nitawaambia dunia yetu ni fupi sana. Dunia ni fupi na watu hawaishi duniani maisha. Kwa hiyo hakuna haja ya kuwekeana bifu. Roho nzuri bwana ni dhahabu. Roho nzuri ni kitu ambacho unajijengea pia uzuri wako baadaye ukiondoka duniani watu pia kutaje kwa mazuri yako, lakini sio kutajwa kwa mabaya. Kwa hiyo sio kitu kizuri, wasigombane. Wote ni Watanzania, watoto wa Dar es Salaam. Wapendane tu, wasapotiane. Kila mmoja msapoti mwenzie kwenye biashara yake.
Ndiyo. Okay, Kungwi, tukirudi kwenye ndoa ya Juma Jux, kwani wewe unaamini kwamba ndoa kufanyika kubwa ndo inaweza ikachangia ndoa kudumu, labda kuvumiliana? Tumegharamika sana, wewe kidogo umepita huko na ni kungwi pia.
Ndoa kubwa si kama ndio itakuwa ndio itadumu kwa ukubwa wake wa ndoa. Ukubwa wa pua sio wingi wa makamasi bwana. Hata sio, hata siku moja. Ndoa bwana kwanza inaandikwa mbinguni, lakini ndoa ile tumeona imekuwa na mambo mengi mengi. Alafu umo umo kwenye sherehe tumeona watu mbalimbali, watu wa upinde, watu yani vitu vya tofauti tofauti. Kwa kweli ndoa ukishaingiza vitu tofauti tofauti huwa ina kasoro fulani. Wakubali wakatae, pale walitakiwa wafanye ndoa yao simple, iwe yenye furaha, na hata kama wataishi kwenye ndoa watakuwa hawana furaha sana, kwa sababu zile sherehe zilikuwa nyingi kwenye midomo ya watu, zimeenea, zimetembea sana. Kwa hiyo kwanza, ndoa kubwa sio kuishi kwa ndoa, sio.
Kwa hiyo tunaweza tukatarajia lolote, kaka yetu akaingia hasara.
Mimi sio mtabiri na kila siku nasema siwezi kutabiri hilo, lakini nasemea maoni yangu. Ndoa kubwa sio kuishi kwa ndoa. Ndoa huwa anaipanga Mwenyezi Mungu. Kama atapenda ikae na ule ukubwa wake itakaa, kama hatopenda itaondoka.
Lakini sio kuwa yani eti mimi watu wanichukulie kwa sababu nataka ndoa ya Jux ife. Haiwezekani. Jux ni mtoto amezaliwa na wazazi wake, na sidhani kama mama yake atapenda litokee hilo. Alivyoona mwanae amegharamika sana, amepata tabu. Unajua shughuli kazi hivyo. Shughuli uwaze, upige mahesabu, watu wakupigie simu. Alafu siku ile ya shughuli unakuwa na tafrani, simu mkononi saa zote. We mchezo nini? Shughuli mzione hivyo hivyo kwa wenzenu tu, wamefanya shughuli wamefanya. Lakini shughuli zina kazi. Na ukimaliza pale unajutia zile pesa ulizozitoa.
Ndio, twende kwa bibi harusi. Maneno ya wabongo yamekuwa mengi sana kwamba bibi harusi kacharuka, hakutakiwa kuwa vile, anacheza anajirusha. Wewe kungwi sasa. Mimi nikasema mpaka nimfuate kungwi hapa anithibitishie. Kweli ukiwa bibi harusi, ukiwa mwali inabidi uwe mtaratibu, usilukeluke hata kama siku yako.
Kuna ubiharusi, yes, si biharusi tena. Biharusi si aliolewa ndoa siku ya kwanza.
Lakini tangu Nigeria tu, tangu ndoa ya kwanza tulimuona kwenye vibe yuko vizuri.
Ile siku ya kwanza pia alicharukwa. Basi hata kwa mcharuko.
Alicheza.
Unajua wa Nigeria wana vibe lao tofauti na sisi, wana traditional zao tofauti na sisi. We uliona hilo nalisema kila siku kwenda kushikwa miguu. Mimi mwanangu mimi akamshike mama mkwe miguu namna ile. We hapana. Kusema kweli wao wana mahadhi yao na sisi tuna mahadhi yetu. Sisi tumezoea Watanzania, mwanamke wa Kitanzania akiolewa hawezi kufanya kama vile. Kwa hiyo wao yule ni Nigeria, ana mambo ya Kinigeria. Kwa hiyo yale ya kwao amekulia vile, ameona vile, kuna vitu kwao ni vile vile. Kwa hiyo sio ajabu.
Watu wamemsema sana bibi harusi wetu.
We unawaweza Watanzania? Watanzania la kheri utasemwa, la shari utasemwa. Yaani hawa Watanzania tuwachukulie hivyo hivyo. Ni watu wana mdomo sana, lakini tokee bomu la machozi washakimbia, kila mmoja yuko kwake. Hawataki shida. Wao Watanzania sisi tunapenda maneno. Kwanza tunapenda starehe za mitandaoni, tunapenda kujionesha mitandaoni, tunapenda kujionesha tunajua kusema mitandaoni. Yaani hivyo tuko hivyo. Lakini litokee jambo leo we he, kila mmoja atajificha ndani kwake. Tuambiwe leo hapa laleni saa 1 usiku, kila mmoja saa 12 kashaingia, hata saa 10 jioni.
Lakini hatukumuona Wema pia. Kwenye harusi na maneno yamekuwa mengi, kina Navy Kenzo tumewaona lakini Wema hatujamuona. Ina maana Wema ana ukaribu na Jux? Hapana.
Hata mimi hilo limenishangaza, lakini niseme kitu kimoja. Wema sasa hivi kajieka ni mtu tofauti. Hata kuna nawaona Kajala, Irene Uwoya, Aunty Ezekiel na Wolper, nawaona mara nyingi pamoja. Lakini mbona Wema simuoni yuko nao? Au simuoni Wema anafuatana na watu fulani fulani kama vile wanavyofanya kina Wolper. Nadhani sasa hivi kajiwekea kuwa yeye awe mtu fulani, awe peke yake peke yake. Na anavyosema ana low pressure, inaweza kuwa.
Ndio, watu wanamchanganya. Tulimuona juzi tu alikuwa na gigi lakini mwisho wa siku alikuja kumtokea ndo haya.
Si unaona ni bora akae peke yake.
Na unaona ni sawa tu mama.
Ni sawa, ni sawa. Unajua kuwa peke yako unajitathmini wewe nani. Unajua nafasi yako wewe nani na unaijua thamani yako. Kuwa na watu wengi sio ustaarabu, sio furaha na hawakuletei faida.
Bora binti yako akae peke yake.
Naam kabisa. Kwa pale alipofikia na umri wake ulipofikia. Unajua Wema zamani alikuwa Wema kweli kweli. Katika mastaa Tanzania Wema number 1. Lakini hata sijui nyota yake ilikwenda wapi. Sijui nani aliyeizima. Sijui nani hata sijui kitu gani kilikuwa. Unajua ngoma ikivuma sana mwisho upasuka. Wema alivuma sana na alipendeza sana. Kwa hiyo sasa hivi mwishoni huko anaona hata hakuna jipya. Hakuna jipya, kama vyote kashamaliza, yeye ashachafua chafua, ashatembea, ashafanya mambo mengi tu. Kwa hiyo sasa hivi kaona bora yeye awe peke yake.